Dawa leo nitakufunga kama nilivyokufunga jana.
Haya, tutaona. Mkude hapo umekosea, umekanyaga mstari, umeona?
Kweli wewe leo umeniweza. Tushindite salama chifu.
Tushindite salama.
Chifu wangu, mbona unaonekana ni mtu ambaye mwenye mawazo sana?
Ndoto naona kama najirudia wakati alinisimulia marehemu babu kabla hajafa.
Ndoto ipi ambaye inajirudia rudia mara nyingi?
Babu alinisimulia sisi tupo watatu, mimi na kaka zangu wawili.
Kivipi chifu? Mbona nishangaza sana?
Sasa Mape, leo nataka upige la mgambo kuwaita wanakijiji wote wakutane pale nyumbani kwangu.
Sawa chifu.
Sawa, mnaweza kwenda.
Elena kwa chifu Chuck Blay, mnahitajika wote wana kijiji hiki kwa chifu, mnahitajika leo saa 7 ya mchana. Elena kwa chifu Chuck Blay, wote wana kijiji leo mnahitajika saa 7 ya mchana. Elena kwa chifu, wanakijiji wote mnahitajika saa 7 ya mchana. Elena kwa chifu Chuck Blay, mnahitajika leo saa 7 ya mchana. Muda ndio huo jamani, muda ndio huo. Elena kwa chifu mnahitajika saa 7 ya mchana. Elena kwa chifu Chuck Blay mnahitajika leo mchana.
Imbulilo la kila mwenga. Wanakijiji, leo nimeita hapa kuambia nitakuwa na ugeni mkubwa sana, na ugeni huo utakuwa ni familia yangu, na nina maono marefu sana. Maono yangu yanaonyesha kuwa wako njiani na karibu watafika. Kwa hiyo nawapa taarifa, mimi na mlinzi wangu tutaenda kuchimba dawa. Kwa hiyo nawapa taarifa, atakayewaona hao wageni aniletee hapa nyumbani kwangu na awalinde mpaka nitakaporudi. Mnaweza mkaenda.
Nenda salama chifu, kuondoka kupata na matatizo na kutakia safari njema.
Hivi ndugu zangu, mnaonaje hali ya kijijini sasa hivi? Maana nimepanda mahindi kule shamba langu la juu, lakini hata kidogo sijapata. Tena nimerudia mara mbili. Vipi kwenu?
Sasa nusu eka nzima nimepata debe moja tu. Sijui kama tutatoboa huu mwaka.
Unajua rafiki yangu Lumuno, huyu mbishi sana.
Kwa sababu mimi nilishamwelekeza, wewe mwanangu, hapa unakolima hapa hakuko vizuri. Umeona? Yeye kalima mahindi juu kabisa, juu ya kichuguu. Unafikiri utapata?
Wanasema hivi, popote utakapolianzisha kama ipo ipo tu utapata.
Ah, si kwa namna hiyo.
Usikate tamaa.
Sio kwa namna hiyo.
Usije ukaonekana kwamba wewe ndio kapata kwenye kipato ukamwonea uwivu.
Huyo ni wivu. Na ndio maana nazungumza hivi. Kuona mimi nimepata,
Huyu ndio mchawi wangu. Huyu ndio mchawi wangu. Tayari nilikwambia wewe.
Au si ndio alisema chifu hapa?
Ndio wao wao.
Nyie nisikilizeni sasa, nisikilizeni sawa.
Tunafanyaje sasa?
Hawa tunawakamata kiakili sawa. Hawa tusijifanye kwamba sisi ndio tulikuwa tunawasubiri wao sawa. Tuendelee na shughuli zetu sawa. Tuendelee na shughuli zetu, tufanye kazi zingine sawa.
Sasa wale hivi hivi hatuwezi kuwakamata. Wapo wawili afu nchemba. Kwa hiyo cha kufanya hapa tukakati silaha. Hey. Unapata cheo hapa kama walinzi.
Vipi hapa kwetu?
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Nyi wakina nani? Nyi wakina nani?
Fuata amri chifu alivyosema. Fuata amri chifu alivyosema.
Sasa tuwajue wakina nani?
Chukua tumelala.
Tuwajue.
Maelekezo kwanza au ishi.
Mtajua huko huko kwa chifu, hakuna maelezo.
Wewe pata chimbika hapa nyinyi.
Chukua.
Hata mnana hata mashati mna.
Nimesema chukua tena.
Sikilizeni kwa sisi hatuna ugomvi na nyinyi.
Wewe ndio ulivyonileta hapo hiyo hivi. Mimi naua mtu huku. Hebu niachie huko.
Nimesema chukua.
Nisikize kwa ndugu yangu, nisikilize. Nisikilize kwa. Sasa jamani,
Sisi hatutaki ugomvi na nyie wala nini. Tunataka twende kwa chifu mkatambulike. Nyie wakina nani na mmetokea wapi?
sasa mngekuja hivi sasa tukamata kama tumekuwa wezi ndugu zangu.
Yule mwenzio yule amkorofi, aita vurugu. Tunamtuliza aita vurugu.
Sasa niachie.
Umesikia Machila?
Sasa naambia niachie huyu. Anishikaje hivi?
Wewe.
Machila, wamesemaje? Wanataka kutupeleka kwa chifu wao, kwa kiongozi wao. Sasa msitukamate hivi kama sisi wezi jamani, mbona mnatuambia sisi tunaeleweka?
Alafu jamani mbishi kama nini huyu?
Sasa unanikamataje hivyo?
Huyu mwenzio mtata. Huyu mwenzio mtata tatizo.
Sikuogopi na kifimbo hichi mimi.
Shika simsukuma huyu.
Wewe niambie tunaenda huku.
Ah, twende twende twende.
Na mta mwingine mimi wewe.
Ndio shida.